Rais wa TLS, na leo tuna siku nzuri ambayo tuliomba mahakama kwa ajili ya kutupitisha. Kama mnavyoelewa mahakama yetu saizi iko kwenye mfumo mtandao, sio kama ni jina sahihi nikitumia, ni mfumo mtandao. Imeondoka kwenye hii mifumo ya manyo tuliozoea kubebana na mabegi na mafurushi ya karatasi. Kwa hiyo mambo yote yanafanyika online. Kwa hiyo leo ni sehemu ambapo tunakuwa tunafanyiwa inception ya hatua mbalimbali za kiteknolojia ambazo mahakama imezifikia, na sisi kama wadau wakubwa wa mahakama, unajua mawakili sehemu yetu tunakokwenda kula chakula ni mahakamani. Kwa hiyo tunaonyeshwa namna ya taratibu za menyu, ni kama taratibu za menyu yetu tunapotaka kula, tutaanza na kijiko kipi, napkin tutafungaje, nani, namna ya kuingia mezani, namna ya kutoka. Ni mfumo huo huo wa kimahakama. Tunapelekaje malalamiko, tunapelekaje hati za madai, tunafanya follow up vipi, tunalipa namna gani, wakati wa usikilizaji wa mashauri inafanyaje, na mahakama inapowasiliana na sisi inafanyaje. Wananchi mnapokuwa na matatizo, yani tukitoka hapa baadaye hata kile unachotakiwa ukipate mahakamani, mimi wakili nitakushauri unapokuwa na tatizo we mwananchi ufanye nini, upige namba ipi mahakamani ili uweze kusaidiwa changamoto ulionayo, namna ya case filing, unataka kufanya kufaili kesi zako, una haja ya kusafiri umbali mrefu kwa kutumia simu yako, au kama una laptop pale kwa kompyuta mpakato pale ulipo unaweza kufanya. Kwa hiyo ni eneo, leo ni siku ambayo tunakuja kufundishwa tuone na kupitishwa kwenye maeneo muhimu yatakayoturahisishia sisi kama viongozi wa mawakili tuweze kuifanya kazi yetu kwa ufanisi. Lakini vile vile kama mlivyotusikia, tumeiomba vile vile mahakama kwamba isiishie hapa. Tuna viongozi wenzetu kule chini zaidi ya 70 ambao tungewaomba mahakama ione namna ya kutusaidia na kufikisha hii elimu. Nia yetu ni kwamba turahisishe huduma mtandao hii ili iweze kuhakikisha upatikanaji wa haki. Kama tunavyowaambia watu siku zote, sehemu kubwa inayoleta faraja kwa wananchi, sehemu kubwa ambayo kila mwananchi anatarajia kujiona yuko sawa na mwenzake ni kwenye mahakama. Mahakama ni mahali ambapo tajiri maskini, mwenye cheo asiye na cheo. Jaji Luekelo Kyando aliwahi kuweka neno hili kwamba mahakama ni hekalu la haki. Kwa hiyo tunapoona artificial intelligence au AI inapokuja katika utoaji wa haki, ni yale yale maendelezo ya teknolojia. Kama ninavyosema, mimi mahakama ninaiangalia kama taasisi ya kiroho, sio taasisi ya kimwili, kwa sababu ni taasisi inayofanya kazi takatifu, ni taasisi inayofanya kazi ya kiungu ya utoaji wa haki, ni taasisi ambayo ni comforter vile vile. Kwa hiyo inapokuadhibu inakuadhibu kwa haki, kwa sababu mwingine anafikiri labda haki ni kuachiwa tu. Unapofika pale unahukumiwa kwa haki kwamba ufungwe kwa haki. Inasema unyongwe hadi kufa kwa haki. Inaposema uachiwe kwa haki. Hiyo ndio utakatifu wa mahakama, kwamba inakupa kile unachokistahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mahakama yetu inapokuja kwenye teknolojia, najua tu mwishoni tutafika wakati hata mahakama zetu kama za wengine tutapata kuona hata mashauri yakiendelea mahakamani kwamba kutakuwa na sera sasa ya artificial intelligence, kutakuwa na sera ya ICT inayoongoza live stream zifanyikeje mahakamani. Kwa hiyo hata follow up za mahakamani ili kuona haki inatendeka, wananchi wataziona mahali waliko kwenye kesi zenye maslahi mapana kwa jamii. Kwa hiyo mafunzo ya leo ni makubwa na muhimu mno ya kututoa kwenye manyo au kwenye ile mahakama ya mafurushi na makaratasi kutuleta kwenye mahakama a soft court ambayo tunatembea nayo kiganjani, soft court ambayo tunatembea nayo kwenye begi, yani maana yake laptop. Unaweza ukafanya majukumu yako yote ya kumsaidia na kumhudumia mteja wako mahali ulipo.
Elisante Ole Gabriel ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, lakini vile vile katibu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Leo hii tarehe 18 Septemba 2024 tumekuwa na utaratibu Mzuri wa kuja kuendesha semina elekezi kwa Baraza la Uongozi wa Tanganyika Law Society, na hususan baada ya kupata viongozi wapya na wakaleta maombi kwenye uongozi wa mahakama kwamba tuje tuendeshe semina ya kuelewa zaidi mambo gani hasa yanayoendelea ndani ya mahakama. Jambo la kwanza ni chukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa TLS kwa kuona kwamba mahakama ni taasisi ya muhimu kwao ambayo kwayo pia wamependa kuelewa zaidi mambo gani yaliyotokea ndani ya mahakama, maboresho ya namna gani, na ni kitu kizuri. Nadhani hawana hata miezi miwili ndani ya ofisi, lakini tayari wameanza kuonyesha dalili kubwa sana za ushirikiano, na hilo ni jambo jema. Lakini vile vile nikiri wazi kwamba yapo mambo makubwa na mengi yanayotokea katika maboresho ndani ya mahakama, na pamoja na mambo mengi leo utakuwa zaidi na mambo makubwa manne. Moja, tutazungumzia zaidi mageuzi ya TEHAMA ndani ya mahakama. Kama ambavyo hata rais wa TLS amekiri waziwazi ni kwamba sasa taasisi ya mahakama kwa Tanzania ni ya kwanza kama taasisi ya umma inayotumia sana mifumo ya hali ya juu ya TEHAMA mpaka akili mnemba. Akili mnemba kwa Kiingereza ndiyo Artificial Intelligence AI. Lakini vile vile masuala ya e-office, masuala ya e-wakili yanaendelea. Lakini tutakuwa na mada nyingine ambayo itahusisha mageuzi katika uendeshaji wa kesi kwa matumizi ya TEHAMA. Mambo kama ya advanced e-case management yatawasilishwa, lakini itakuwepo mada ya tatu ya maboresho au safari ya maboresho ndani ya mahakama. Lakini pia mada ya nne na ya mwisho kwa leo itakuwa ni kufikiri kimkakati. Mada zote hizi nne zitatolewa kwa muhtasari wake, lakini tunaamini kwamba itajenga chachu na msingi mzuri katika mahusiano ya mahakama na TLS. Lakini malengo hasa ya mafunzo haya ni nini? Moja ni kushajiisha na kuimarisha mahusiano ya mahakama pamoja na wadau wake, jambo ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, mara zote amekuwa akisisitiza, na pia yapo katika mpango mkakati wa mahakama, yani Judiciary Strategic Plan, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano na wadau, stakeholders engagement, lakini pia tuwe na masuala ya tija katika utendaji, lakini pia tuwe na matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Sasa unapowahusisha wadau wako kama TLS ambao ni wadau wa muhimu sana na wapo kwa mujibu wa sheria, faida yake ni kubwa. Mmemsikia Rais wa TLS wakili msomi Boniface Mwabukusi akisema waziwazi kwamba kwa sehemu kubwa bado katika tasnia ya uwakili wengi bado wanakwenda kianalojia na wangependa zaidi twende kidijiti sasa, na hata ametoa rai kwamba mahakama iangalie uwezekano wa kushusha mafunzo haya katika ngazi ya kanda na ngazi zote, chapter zote, zaidi ya viongozi wao 70, nadhani wako 84 kama nakumbuka vizuri, na mahakama tumekubali. Sasa hapo ukiona hilo, ishara yake kubwa ni tayari kuna mahusiano mazuri kati ya taasisi hizi mbili. Tayari kiongozi mkuu wa TLS anaonyesha haja ya kuhitaji hawa watu wa mahakama walete elimu hii, lakini na sisi tunahitaji TLS kwa sababu wao ndio wamekaa na mawakili wote ambao wamewasajili. Wao wanakutana zaidi na Watanzania kwa ajili ya kuwashauri. Sasa tukiwashibisha, neno ndio hilo, tukiwashibisha jinsi mahakama ilivyopiga hatua, wao watatusaidia sana kuwaelewesha wananchi. Amesema vizuri sana Rais wa TLS kwamba sio tu kushinda shauri ndio mahakama imetenda haki, hapana, hata ukishindwa, ila sasa ushindwe kwa haki. Sasa tunachokifanya katika mafunzo kama haya ni kuwaelewesha pia wenzetu kwamba hata hayo maamuzi ya haki yanakwendaje, kwa sababu mahakama inafanya maamuzi kwa kuzingatia tu ushahidi usiokuwa na mashaka, evidence beyond reasonable doubts. Sasa hiyo ndio kazi ya mahakama. Sasa mawakili ndio wanashiriki katika kuhakikisha kwamba kwa kweli unaleta ushahidi usiokuwa na mashaka. Vinginevyo mawakili wetu wasipoelewa masuala ya mahakama ilivyopiga hatua, hususan katika masuala ya TEHAMA, basi kutakuwa na yale matatizo ya kiufundi, technicalities, kwamba pengine mtu ameshindwa tu kesi kwa sababu ya technicalities. La mwisho nilitaka ifahamike kwamba, na wenzetu mawakili wazidi kufahamu, maboresho haya yanayofanyika ndani ya mahakama, rasilimali fedha zinazotumika na rasilimali fedha na rasilimali watu, sio kwamba yanatoka mahakama, inaletwa na serikali ya awamu ya sita kwa sasa inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimewaeleza waziwazi kwamba bajeti ya mahakama inayopitishwa na bunge ni ushirikiano mzuri kati ya mahakama na bunge, lakini pia serikali kutoa fedha hizo ni mahusiano mazuri kati ya mahakama na serikali. Maana yangu ni kwamba sote tunajenga nyumba moja, alisema mzee wetu Rais wa awamu ya nne Dr. Kikwete. Kwa nini tugombanie fito? Watanzania hawajui kabisa, na nadhani hawatakaa wajue, maana hawana haja nayo, kufahamu hizi tofauti ya mihimili, kwamba kuna mahakama, kuna bunge, kuna serikali. Wao wanachotaka ni haki. Kwa hiyo wito wangu kwa mawakili wote nchini ni kwamba watambue kwamba wao ni wadau muhimu sana katika mnyororo wa utoaji wa haki, na hebu wakaitende kazi hii kwa weledi wa hali ya juu sana, kwa utulivu wa hali ya juu sana, bila kuleta changamoto na mihemko kwa Watanzania, tukizingatia kwamba pale haki inapotendeka kwa uhakika, basi tunaamini kwamba hata Watanzania wataridhika. Nimalizie kwa kuahidi tu viongozi wa TLS kwamba sisi mahakama tunaahidi kutekeleza ombi hilo la kushusha elimu hii kwenye ngazi zote, lakini pia tuwaahidi kabisa kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano, tena ushirikiano wa kiweledi, professional cooperation, ili kuhakikisha kwamba hatuvunji sheria, lakini vile vile hatukwamishani. Nasi tunaamini kwamba kwa ushirikiano huu hata serikali, hata bunge na mahakama tutawasaidia Watanzania. Hatuna Tanzania, hatuna nchi nyingine yoyote inaitwa Tanzania ambayo kwayo itakuwa nchi yetu. Na mfumo wa sheria unapokwenda vizuri na kimkakati, nchi inatulia, nchi inatawalika na maendeleo yanakuja. Leo tunaongelea TEHAMA kuboresha shughuli za mawakili ndani ya mahakama. Maana yake ni nini? Rais wa TLS amekiri wazi kwamba huna haja tena ya kusafiri kilomita 30 kwenda kusajili kesi yako. Hapana, unasajili ukiwa shambani, ukiwa chumbani, ukiwa jikoni, kutumia simu yako, tena tu sio simu janja smartphone, hata kile kisimu cha tochi kinaweza kufanya hivyo. Huna haja ya kwenda kuuliza kwamba kesi imeahirishwa, hapana, au kuuliza kesi yangu amepangiwa hakimu yupi au jaji yupi. Ndani ya mfumo sasa unaweza kutambua, na tumefungua mpaka na kituo cha huduma kwa mteja, call center, inayofanya kazi saa 24, ambayo hata ninyi waandishi wa habari tunaomba mzidi kuhabarisha umma, na namba yake ya simu ni 0752 500 400, 0752 500 400. Kwa hiyo mawakili wakifahamu maboresho haya, mambo mengine hana haja ya kuhangaika nayo. Atamwambia mwananchi, hebu piga hii namba, na inafanya kazi saa 24. Kwa hiyo muda wowote Mtanzania anaweza akapiga simu. Lakini kutumia TEHAMA sasa, siku za nyuma ni kwamba kwa mfano nakala zinazotakiwa za evidence au kithibitisho ni takriban nakala 8, lakini sasa kupitia kanuni za Mheshimiwa Jaji Mkuu hilo linaboreshwa na inawezekana limeshafanyiwa kazi kwamba sasa hata kuleta ile exhibit, vile vithibitisho, mtu anaweza akaleta sasa kwa njia ya TEHAMA, akaleta tu flash kwamba hizi ndio nyaraka zangu, pengine akaleta nakala moja au mbili tu kwa ajili ya kuweka kwenye kumbukumbu. Sasa hiyo ni habari njema kuokoa uchumi, kwa sababu zile nakala zingine 6 na wakati zingine exhibits inaweza ikawa hata kurasa 100 mpaka 200. Sasa inaweza ikafanyika kwa TEHAMA. Haya mambo na mengine mengi tunategemea mawakili wetu waweze kufahamu ili tuweze kutoa huduma njema kwa Watanzania na kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wetu na Watanzania wetu ambao ni watu wazima kwa sasa, hata vijana na watoto ambao ndio Tanzania ya kesho. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.